Wapendwa katika Kristo, tunafanya sherehe kubwa kabisa ya Mtakatifu Augustino. Mtakatifu Augustino, mtakatifu huyu alizaliwa mwaka 354 baada ya Kristo huko Tagaste, Algeria. Mtakatifu Augustino baba yake alikuwa ni Patrick, mama yake alikuwa Monica. Lakini ili tumjue vizuri Augustino, basi ni vizuri pia tuangalie kwanza historia ya mama yake. Mama yake Augustino alikuwa anaitwa Monica, akitokea huko Tagaste, Algeria. Alizaliwa mwaka 331. Tangu utoto wake alifundishwa kumtumikia Mungu na kujitenga na dhambi. Monica alizoea kwenda kusali peke yake kanisani. Alikuwa akiwapenda maskini na aliagawia chakula chake. Alipokuwa, wazazi wake walimuoza kwa kijana mmoja jina lake Patrick. Kwa hiyo Monica kumbe alikuwa ni mtu mwema, mwenye kupenda watu, mtu mwaminifu. Basi wazazi wake walimuoza kwa kijana Patrick, naye ambaye alikuwa ni mtu wa ukoo bora, lakini hakuwa Mkristo mwepesi. Hakuwa Mkristo, lakini pia alikuwa mwepesi kukasirika. Baba yake Augustino hakuwa Mkristo, lakini pia alikuwa mwepesi wa kukasirika, alikuwa ni mtu mwenye hasira. Monica alistahimili kwa upole alipogombezwa na mumewe. Monica alizaa watoto watatu, mmoja ndiye Augustino. Huyu Augustino ni mwalimu wa kanisa. Monica aliwalea watoto wake vizuri katika dini. Wakiwa wadogo bado aliwafundisha kumpenda Bwana wetu Yesu Kristo na kulitaja jina lake kwa heshima. Hata mume wake Patrick naye pia akaongoka akawa Mkristo kwa mwenendo safi wa Monica. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Umeona eh? Huyu Monica ameolewa na mtu ambaye si Mkristo, ameolewa na mtu ambaye mwenye hasira, mtu mpagani. Si wenyewe huyu Patrick alikuwa mlevi, alikuwa mpenda wanawake. Lakini Monica aliweza kukaa naye vizuri. Monica huyu mama yake Augustino ni mama bora. Monica huyu ni mke bora. Monica huyu ni muombezi wa wanawake wote katika ndoa. Mtakatifu Augustino sasa mwanaye alienda kukaa Kartago, Tunisia ili asome. Kumbe Augustino alienda wapi? Tunisia huko ili asome. Akaendelea katika maarifa, lakini alizidi kufanya uasherati na mambo yote yasiyofaa. Alifanya uasherati, zinaa, na mambo yote yasiyofaa. Augustino alimsikitisha sana mama yake. Monica alimwendea askofu mmoja huko akamuuliza, itakuwaje mwanangu? Naye askofu akajibu, usiogope mama, mtoto huyu wa machozi mengi hivi hawezi kupotea. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Mtoto wa machozi mengi hawezi kufanya nini? Kupotea. Na nyinyi pia si watoto wapendwa? Kwa hiyo kumbe mtoto wa machozi mengi hawezi kupotea. Maana yake ni kwamba kama mtoto wako unamuombea, unasali sana kwa ajili yake, uwe na uhakika kwamba hawezi kupotea. Kwa kweli Monica hakumuomba Mungu bure. Maana Augustino aliongoka akabatizwa na Mtakatifu Ambrose. Kwa hiyo mnaona kumbe Monica alisali, baada ya kusali akasababisha mwanaye Augustino kuongoka. Sasa huyu Augustino ambaye ana sherehe ya leo hii, tumesema kwamba historia ya Augustino imeingiana na historia ya Monica, zimeumana hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani sawa na mtu wewe huwezi kuongea historia ya Tanganyika bila Zanzibar. Yaani historia ya Tanganyika yetu hii huwezi kusimulia vizuri historia ya Tanganyika hii bila Zanzibar, bila Rwanda, bila Burundi. Hali kadhalika huwezi kusimulia historia ya Zanzibar bila Tanganyika. Umenipata? Kwa hivyo huwezi kusimulia historia ya Monica Ya Augustino bila Monica. Kwa kifupi, Augustino alizaliwa mwaka 354 huko Tagaste, Algeria. Tumeshasema kwamba baba yake alikuwa ni nani? Patrick. Alikuwa mpagani, mlevi, mpenda wanawake, mzinifu, mtu mwenye hasira kali sana, anapiga sana mke wake. Na tumeshasema kwamba mama yake alikuwa nani? Monica, si ndio wapendwa? Augustino alienda kusoma huko Tunisia, alienda kusoma huko Tunisia, Karthago Tunisia, akaja kuwa mtaalamu, mwanafalsafa mkubwa. Augustino alikuwa ni mtaalamu wa rhetorics, mtaalamu wa lugha, mtaalamu wa mpangilio wa hoja. Yaani ukienda kufanya malumbano ya hoja na Augustino, wewe atakutoa knockout, utashindwa tu. Sawa mpendwa? Augustino alikuwa anafundisha watu pale mjini kwao Karthago, na alikuwa anapenda sana kufanya philosophical debates, yani kwenda kuargue na watu, kubishana bishana na watu. Lakini sasa kuna siku moja huyo Augustino alivuka bahari akaenda Ulaya. Algeria na nchi ya Italy zipo jirani jirani sana, ni ng'ambo tuna bahari. Sasa akavuka akatoka Afrika akaenda kule Milano, akaona kuna mtu anahubiri, akasema huyu nani anahubiri hubiri huyu? Inawezekana huyu akawa msomi kama mimi? Hapana, thubutu, sio msomi kama mimi. Akasema ngoja niende nikamsikilize, alafu nianze kumphilosophize, niangalie makosa yake yapi, kama pengine anajua kutoa argument vizuri. Basi na ikiwezekana baada ya ibada hiyo pengine nipate muda wa kuweza kufanya naye malumbano ya hoja kidogo, niweze kuangalia, kumsheki kidogo. Huyo alikuwa anahubiri ni askofu mtakatifu Ambrose. Ukumbuke kwamba Augustino aliingia mle kanisani akiwa na lengo la kumchallenge askofu. Lakini yeye alipoingia kule kanisani, matokeo yake ni kwamba neema ya Mungu ikamfunika. Ni yeye Augustino sasa aliyekuwa challenged na neema ya Mungu. Ni yeye Augustino aliyefunikwa na moto wa Roho Mtakatifu. Akajikuta amelainika moyo wake, amejisalimisha katika mikono salama ya Mungu. Hivyo Augustino aliongoka kwa mafundisho ya Mtakatifu Ambrose ambaye alikuwa ni askofu wa Milano. Mmenipata wapendwa? Akaanza mafundisho pale, akabatizwa. Baada ya kubatizwa basi baadaye akatamani kuja kuwa padri. Alipotamani kuja kuwa padri, akasomea upadri. Si unajua si upadri wetu, sio unaamka asubuhi unasema hakika fufuka rakashaka Bwana amenitokea, kuanzia leo mimi padri. Sio kwa Wakatoliki. Mwende huko kwa walokole wenu huko. Ndio ukiamka asubuhi mimi padri. Padri. Hakuna hiyo. Yaani hakuna kama umeoteshwa upadri. Waliooteshwa upadri ni hawa. Huyu na hawa ndio wameoteshwa upadri hao. Baada ya kuoteshwa kama wewe mapadri, mafrati hao, hasa ndio anaanza kusomea upadri. Sio mtu umepigika na maisha huko. Mimi choka. Hamna kitu kama hicho. Thubutu. Sasa akasomea upadri. Alikuja kupewa upadri na Askofu Valerian. Askofu Valerian ndiye aliyempadilisha huyu. Askofu Valeria ndiye aliyempadilisha Augustino. Na alimpadilisha ili kwamba yeye atakapostaafu, yeye atakapotoka baada ya kuwa askofu pale, yeye Augustino aingie pale. Basi baadaye Augustino alikuja kuwa askofu wa Hippo. Mtakatifu Augustino alifariki tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 430. Je, kuna lolote la kujifunza kwa Augustino? Yapo ya kujifunza, yako mengi tu. Tuanze kwanza, kuna ya kujifunza mambo mengi sana kwa Monica. Yapo mambo mengi ya kujifunza kutoka kwa nani? Kwa Monica. La kwanza kabisa la kujifunza kwa Monica.
La kwanza kabisa, Monica ni mama bora. Ukisoma kitabu kingine anasema kwamba Monica huyu alipokuwa anaenda kule mtoni kuchota maji, anapenda kuchota maji kule mtoni, wanawake akasema, Monica, tuonyeshe na sisi makovu unaopigwa na mume wako. Maana kule Tagaste kule wanaume wengi ni kipindi hicho walikuwa ni malaya, penda wanawake sana, kunywa pombe sana, na kinywa pombe akilewa ni kwenda kumdunda mke wake, piga mke wake sana. Sasa Monica, mbona sisi wote tuna makovu migongoni mwetu, tuna ngeo nyingi tulizopigwa na waume zetu. Monica, na wewe tuonyeshe. Monica akasema, mimi sijawahi kupigwa. Kwa nini hujawahi kupigwa? Sijawahi kupigwa kwa sababu ninafahamu namna ya kumhendo mume wangu, hivyo hajawahi kunipiga na hata thubutu kunipiga. Tumsifu Yesu Kristo. Wamama wenye ndoa, wamama wenye ndoa, mama wa ndoa mpo hapa wenye ndoa? Sasa wenyewe wenye ndoa kuna cha kujifunza hapo. Ninyi mama wenye ndoa, ijue kodi ya mume wako. Ujue kodi, ujue password ili usipigwe, ujue password. Unafahamu password ya mume wako ili asikupige? Sio password ya simu. Hiyo utadundwa zaidi. Ijue password. Password ya mume wako ili asikupige ni hizi tatu. Tatu. Ya kwanza kabisa, mume anataka kuheshimiwa. Anataka kuheshimiwa. Wewe mheshimu mume wako. Mtii mume wako. Mheshimu, mtii. Sawa bwana? Hiyo ndio password ya kwanza hiyo. Password ya pili ya mume wako, wewe ndio unapaswa kumhudumia mume wako. Kumfulia, mfulie wewe. Kumpikia, mpikie wewe. Akiwa maji ya kunywa, mpatie wewe. Mmenipata vizuri? Password ya tatu ya mume wako, elewa umeenda kwenye ndoa kufanya nini? Mimi mwenyewe nimekuja kwenye upadri huku kusalisha. Mimi nimekuja kunini? Kusalisha. Mimi kazi yangu kubwa ni kusalisha. Kwa hiyo nikipata nafasi ya kusalisha mimi nasalishaga. Sinaga huwa sina longolongo, nasalisha fasta tu. Na wewe mwenye ndoa, huko kwenye ndoa yako ukiambiwa njoo tu ndoe, nenda kandoe. Usianze kuleta vipengele. Unapokuwa unakataa kataa kundoa, unamletea makwazo mwenzako, utamsababishia achepuke bure. Umenipata? Unaambiwa sasa twende njoo tulale chumbani huku pamoja. Mimi niko busy na maombi. Rakashaka, rikashakata. Uko busy na maombi. Wewe nenda kandoe. Wewe una akili wewe? Umeenda kwenye ndoa kufanya nini? Alafu juu umeenda kufanya nini? Chukua hatua. Kila kitu na wakati wake. Kuna wakati wa kusali na wakati wa kutokusali. Kuna wakati wa kundoa na wakati wa kutokundoa. Kuna wakati wa kufanya kazi na wakati wa kufanya kazi. Kuna wakati wa kucheza, wa kucheka na wakati wa kuacha kucheka. Kwa hiyo tambua hilo, sawa mpendwa? Augustino anatufundisha yafuatayo. Augustino anatufundisha kwamba hata kama una tabia mbaya kiasi gani, lakini bado neema ya Mungu iko nafsini mwako, bado una nafasi ya kuongoka. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kama umeoza kiasi gani. Yaani ukiona Augustino mpaka ameandika hapa kwamba akiwa kijana alibobea katika uasherati. Yaani kama ameandika kwenye kitabu kabisa, alibobea kwenye uasherati. Unadhania uasherati alifanya mara 5 au mara 10? Alifanya mara zote. Yaani Augustino ingekuwa leo hii hata kaswende angepata, gonolea angepata, ukimwi angepata, utimwi angepata, hepatitis B angepata. Kwa hivyo uovu wako wewe bado cha mtoto, unayo nafasi ya kuongoka.
Mmenipata? Wanajumuiya, mmenielewa vizuri? Mnayo nafasi ya kuongoka. Kama hapa duniani hakuna kitu kipya. Kama dhambi walitendaga wenzako. Dhambi walitenda dhambi nyingi tu, lakini waliongoka. Na wewe pia muombe Mungu akupatie neema na baraka za kuweza kuongoka ili uweze kumtumikia Mungu katika kweli na haki na uweze kuwa na furaha maishani mwako. Mtakatifu Augustino kuna siku akiwa sehemu ya kusomea vitabu alichukua kitabu, akaona kitabu kimeandikwa Tolle Lege, Tolle Lege, maana yake take and read. Kwa Kingoni tunasema chukua na usome. Alipochukua na usome, mle ndiye alikuta siri ya kupata uzima wa milele. Na baadaye akasema kwamba nimechelewa Mungu kukujua. Mioyo yetu haitatulia mpaka pale itakapotulia, itakapokuona wewe. Hata sisi pia muda mwingine tuna mbwela mbwela, tunatangatanga katika dhambi kwa kuwa tu hatujamuona Bwana. Muombe Mungu akupatie neema ya kuona uso wa Mungu mapema ili upate kuongoka na uweze kuishi vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Zaeni matunda